Siri zikoje?
Saw people looking at their private parts. How are they?
Najiuliza hili limetoka wapi?
And I ask, where did this come from?
Watu wanaanza kujiandaa kufanya uchafu.
People are starting preparing to fornicate.
Kitu kinachopandwa ni cha ajabu sana kupitia wasanii hawa, na hakuna mtu anayewakemea katika kanisa.
Something that is being planted is very bad through these artists. And no one is telling them in the church.
Mimi nasema hivi, anasema piga kelele, waambie watu wangu makosa yao, hata kama mnafikiri mpo upande gani, nyie wote mnamilikiwa na Mungu.
I say this. He says, shout and tell their people their sin. Even if you think you are in which you are all dominated by God, you are supposed to repent and stop that way.
Lazima mtubu na muache hiyo njia. Hiyo njia ni ya jehanamu, ni njia ya upotevu.
The way of hell is the way of you have preached sex through that field, and God refuses sin and refuses.
Mmeipoteza nchi hii, mmehubiri ngono kwa njia ya uchafu huo. Mungu anakataa dhambi, Bwana anakataa uovu. Mmewapotosha wengi, mnatakiwa mrudi na muache njia hiyo.
You have made men to get lost. You're supposed to come back and to live that way.
Msipotubu mtapigwa, ninyi wasanii wa Tanzania.
If you don't repent, you're going to be stricken. Tanzanians,
Haya mambo yanayoendelea ya hawa wasanii, sijui picha za uchi, nao wanasema eti picha chafu.
these things that are going on of these artists, secular artists, the pictures, they say dirty pictures.
Lakini nani anafanya hayo machafu kama mnashirikiana kwa ajili ya picha chafu?
But who does if you are
Ni muhimu sana mkajua mnachokifanya ni kibaya.
blaming one another for this? It's very important for you to know that whatever you are doing is bad and evil, and God is tired and he has seen it.
Mungu amechoka na amekiona. Sasa ni wakati wenu wa kutubu.
And now it's time for you to repent.
Uwe nani uwe nani, ninawaonya katika Bwana, imetosha.
Whether you are who or who, I warn you in the Lord, enough is enough.
Mmempa nguvu bibi wa mambo ya uchawi anayeuza Watanzania kwa ukahaba wenu.
You have given room to the one who sells Tanzanians for their
Nahumu 3 mstari wa 4, Nahumu 3 mstari wa 4, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi auzaye mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Nahum chapter 3 verse 4.
Wengi wa Tanzania wameuzwa kwa ukahaba huu.
Many Tanzanians are sold because of this.
Leo hii ni aibu taifa hili.
Today is a shame.
Habari zinazosagaa ni za uchafu,
The news that are spreading are of filth instead of the good news.
badala habari njema kuzagaa, habari za maendeleo kuzagaa, habari za injili kuzagaa, zinazagaa habari za viungo vya watu wakifanya mambo machafu.
Instead of progress, they spread the news of the parts of people advertising about sex and filth.
Zinazagaa habari watu wanasifia ngono na uchafu. Ole Tanzania, wewe ni taifa la Mungu. Rudi na utubu kwa jina la Yesu.
You are the nation of God.
Ole wako, ole inakuja, mapigo yanakuja.
Repent. Repent. Who is coming?
Naliona bahari inaumuka na inawafunika watu wakiwa bichi.
I saw the ocean covering people in the beach.
Naliona watu wanakufa gesti wakiwa wanafanya mapenzi.
I saw people dying in the guests when they are fornicating.
Naliona mabaya yanakuja, wasanii wakipata ajali.
I saw evil things coming.
Nikawa najiuliza haya ni mambo gani?
I saw artists start getting accidents.
Bwana anachukia uovu.
God hates sin, hates evil.
Mmekuwa makuhani wa adui, mmekuwa makuhani wa bibi wa mambo ya uchawi anayetumia ukahaba kuuza vijana, kuuza kesho zao, kuuza hatima zao.
You have become the priests of the dark kingdom, of the altar of the witch woman who sells the nation because of her prostitution.
Naitamani Kenya,
I desire the nation of Kenya.
naitamani napoona habari zinazagaa
I desire it. When I see the news spread
za nabii kwamba amembatiza waziri mkuu wa Kenya.
of the prophet baptizing the great politician, woe to you,
Lakini ole wako Tanzania, ole wako Tanzania, maana wameinuka wachafu, ndio wanakaa na wakuu.
because the field people have risen and they're the ones who are staying with the great.
Ole wako Tanzania, tubu urudi msalabani.
Woe to you. Repent and go back to the cross.
Na wote mnaotumiwa na shetani, tubu.
And all those who are being used by the devil, repent.
Bwana anakuja. Bwana anachukia dhambi, Bwana anachukia uovu, Bwana anakataa kuwapotosha watu.
God is coming. God hates sin. God hates evil. God refuses when you're making people to get lost.
Acheni dhambi, toka na uchafu wenu, acha, vaeni vazi la wokovu.
Leave the sin. Come out of the field. Wear the clothing of salvation.
Mnatakiwa mtubu, no matter upo wapi, no matter umechukua maagano na Illuminati na Freemason, msijali, na mjua Mungu aliye Elohim, Mungu juu ya enzi zote, Elion aliye juu sana, juu kuliko vyote.
You're supposed to repent. No matter where you are. No matter you have taken what kind of covenants with Illuminati and Freemasons. I know the God who is Elohim, the God of above all the thrones, Elohim, who is high above, above more than all.
Sikia ninyi, uwe nani kwa jina lako, wanakuita Simba, wanakuita gang, wanakuita boy, wanakuita sijui mashine, wanakuita mguu wa tembo, wanakuita boloyang na vituko vyenu.
Listen you, whether you are who, with your name, they call you lion, they call you boy, they call you machine, they call you elephant, they call you any your this time, you are destroying even the small children.
Huu wakati mnaharibu mpaka watoto wadogo, mnaharibu vizazi na vizazi.
You are destroying the generation.
Tubu ninyi taifa hili la Bwana, atia hiyo nafasi, mwacheni Bwana mili yenu, itoeni mili yenu, acha machukizo hayo.
Repent, you nation of God. Leave that way. Leave your bodies to the God. Leave this.
Wakati wa hukumu unakuja juu ya nchi.
The time of judgment is coming over this nation.
Na ole wenu pia manabii mnaosema ili mpate vitu na umaarufu, baada ya kuwaonya watu na dhambi.
And woe to you, the prophet, who are saying so that you get things and fame instead of telling people to repent.
Acheni kuwapendezesha watu. Hata mkiwapendezesha watu hao, Yesu aliyesema heri kuingia mbinguni na mkono mmoja kuliko kuingia na mikono miwili.
Stop pleasing people. Even if you please them, Jesus who said, it is good to enter in heaven without one hand than with two hands.
Heri kuingia mbinguni na jicho chongo moja limechomoka kuliko kuingia na macho mawili jehanamu ya moto.
Hell, it's good to enter
Yesu yule ndio anataka mseme hivyo.
with one eye in heaven than two eyes in hell.
Ninyi manabii mnaotabiri vitu, msiseme kweli ya Mungu.
You prophets, you who prophesy things and you do not say the truth of the Lord.
Waambie watu watubu.
Tell people to repent.
They have to repent. Watubu kwa jina la Yesu.
They should repent in the name of Jesus.
Watubu.
They should repent in the name of Jesus.
Ezekiel anaambiwa katika Ezekiel 2:6, aidha watasikia au hawataki kusikia.
Ezekiel said in Ezekiel 2:6, whether they will hear or not, because I know this is the house of rebellion.
Maana najua hii ni nyumba ya kuasi Tanzania. Ni nyumba ya kuasi. Waambie ole, vilio, maombolezo vinakuja, vinakuja kwa jina la Yesu Kristo.
Tell them who Christ's lamentation is coming, is coming in the name of Jesus.
Tubu haraka.
Repent.
Bwana hapendi kupotea kwa mtu mmoja.
God does not want anyone to get lost.
Hapendi mwangamie.
God does not want you to be destroyed.
Lakini hatavumilia.
But he will not persevere.
Ushoga umeingia mpaka makanisani kwa sababu ya wasanii wachafu hawa.
Homosexuality has entered even in churches because of these dirty artists.
Watu wa kanisa wanasikiliza nyimbo zao. Wengine wasanii mmeimba nao.
Church people are listening to secular music. Others you have sung with them.
Ole wenu, madhabahu ni ya Mungu, sio ya bibi wa mambo ya uchafu.
The altar is for the Lord. It's not for this witch woman.
Kwa jina la Bwana, kila alitajaye jina Bwana
In the name of the Lord, whoever calls upon the name of the Lord should leave sin.
aache uovu. Nabii DL,
This is Prophet DL.
heaven on earth.
Mbinguni duniani.
Tunatamani ujue Yesu anakupenda.
We desire you to know that Jesus loves you.
Yesu sio dini, siongelei dini hapa.
I'm not talking about religion.
Hata uwe dini gani, tubu.
Whether you are in which religion, repent.
Hii ni mamlaka kubwa, wala sitetemeki kwa mtu yeyote.
This is a great authority.
Naongea kutoka mbinguni.
And I'm talking from heaven.
Mungu ameliona hili taifa,
God has seen this nation
ataliadhibu.
and is going to punish it.
Nasema mtubu nyie wasanii,
I say, you artists, secular artists, you should repent from the gospel artists.
tena kuanzia gospel artist. Asante Yesu kwa ajili ya Tanzania.
Thank you, Jesus, because of Tanzania.
Amen.
Amen.